Na masuala ya kuchangamkia fursa zinazopatikana kwenye digital platforms au ni nini? Tujadili kwa pamoja. Kama dada Naomi ndo amelileta hapa na vile alisema yeye yupo anataka kujifunza zaidi leo kutoka kwa wataalam, labda tusikie. Nimkaribishe dada Betha aweze kutolea maelezo kidogo.
Habari za wakati huu kila mmoja. Asante mwezeshaji kwa ajili ya nafasi. Ninafikiri kwa swala la kuchangamkia fursa ama wasichana, jenda yetu sisi watoto wa kike kujihusisha na masuala ya teknolojia, sababu zinaweza zikawa tofauti tofauti kulingana na wakati mwingine mazingira, wakati mwingine ni mtu binafsi. Mtu binafsi nasema ni ule uamuzi mtu kwamba anaona hiki kina manufaa then I will go for it. Lakini mtu mwingine anakiona kipo then anachukulia easy, yani simple. Mfano mdogo, sasa hivi yani asilimia kubwa watu hasa huku mijini tuna hizi simu za viganjani ambazo kwa yani ukitumia vizuri zina fursa nyingi za kumsaidia mtu kupata michongo, hizo connection na vitu tofauti tofauti. Lakini ukiangalia ambao wanazitumia yani kwa manufaa ni wachache. Asilimia kubwa utakuta ni kufuatilia sana udaku, ni picha tu aweke status, yani hivyo michezo ambayo for the future ama kwa leo pia haina manufaa yoyote. Kwa hivyo kwa upande huo kwamba mtu binafsi yeye mwenyewe kujitambua na kuona hii ni fursa niitumie, kwamba elimu inaweza ikawepo, anaona rafiki yake pengine anatumia social platforms anafanya hivi, lakini kwake yeye ikawa tofauti. The other thing nasema ni mazingira. Kwa sababu gani? Mwingine anaweza kuwa hana uwezo yani kabisa wa kuaccess hizo digital platforms ama yani hawezi kuinteract. Hizo ndo jinsi ambavyo mimi ninaziona, lakini kwa ambao tayari tunakuwa tuna uwezo wa kutumia hizi digital platforms kwa ajili ya kuelimisha, maybe kujiongezea thamani, kumove kutoka level moja hadi nyingine. Nafikiri tunaweza kuwa na wajibu pia wa kusaidia wengine ambao tuko nao, marafiki, ndugu, waweze kufahamu, yani ile kubuild understanding, lakini kuwawezesha pia na wao yani ziwaletee faida. Kwangu ni hilo tu, asanteni.
Asante sana dada Betha kwa mchango mzuri. Labda nimkaribishe mtu mwingine kama ana chochote cha kuongezea ama chochote cha kusema. James alipotea, sijui amerudi. Labda nimkaribishe Radhia. Karibu sana Radhia.
Hey, Vanessa. Yeah. I was just reminding you.
Okay. Kwa hiyo so far hivyo ndio watu walivyotolea maelezo kuhusiana na jinsi gani digital inclusion inakuwa kwenye jamii yetu na jinsi gani wasichana ndio wameonekana kuwa victims zaidi kushiriki ama kuchangamkia fursa mbalimbali za kidigitali. Labda ningeuliza swali moja. Ni kundi lipi hasa lipo zaidi ama linafanya zaidi shughuli zake kwenye digital platforms kati ya wanawake na wanaume? Alafu tukipata kujua rate ya hii swali, nitauliza tena swali lingine. Ni watu gani wapo zaidi sana kwenye digital platforms kama wanawake au wanaume? Hebu tusaidiane kwenye hili jambo. Ni wanawake ama wanaume ndio wapo wengi sana kwenye digital platforms? Ukiandika hata kwenye chat box nitaona, then nitasema. Kuna mtu anaitwa Sia anasema wanawake wapo wengi sana. So kama wanawake wapo wengi sana, inamaanisha labda kwenye rate ya 100% wanawake wapo asilimia ngapi? Kwa maelezo ya Sia, hii wanawake wapo wengi sana, tunaweza kusema labda 60% au 70, 75. Hebu tufafanuliane hapa kidogo. Au labda nimuulize Sia swali, yeye kwa nini anasema wanawake wapo wengi sana? Labda usikute ana perspectives zake kusema hivi. Hebu tuandikie hapa Sia, kwa nini unasema wanawake wapo wengi sana? Naona discussion inapamba moto. Betha anasema jinsia zote zinachangamkia fursa za kidigitali siku hizi. Naona uwiano sawa ama karibu na sawa. Ehe, haya ndio mambo tunayoyataka. Kwa hiyo dada Betha yeye anasema 50-50. Jinsia zote zinachangamkia fursa za kidigitali. Asante sana. Nataka mwenye hoja mwingine aje hapa tupambane. Wanawake ama wanaume ndio wapo wengi sana kwenye, ni jinsia gani ipo sana ama inachangamkia sana fursa za kidigitali siku hizi? Huyu Sia amesema kwamba wanawake wapo wengi sana, lakini so far hajatolea mfano kwa nini anasema hivyo, ila Betha amesema 50-50 kwamba wanawake na wanaume wote Wana uwiano sawa katika kuchangamkia fursa za kidigitali. Labda tupate kusikia na maoni ya watu wengine, then tutaendelea. Karibuni sana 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 sana, tuchangie. Fred Werema, tunasubiri maoni yako kwenye hili ili tuweze kupata muendelezo wa session yetu ya leo. Karibuni sana.
Asante sana. Kwa kusema jinsia ipi ipo kwa wingi kwenye upande wa social medias, kwa mimi ninavyodhani jinsia ya kiume ndio ina washiriki wengi sana kwenye social medias. Ukiangalia hata nikijaribu hata kufanya reference na katika jamii yetu, tunaona kwamba mimi najaribu kuhusisha social medias na mambo ya kisayansi, na tukifanya reference katika jamii yetu, watoto wa kike wameonekana kushiriki kwa uchache sana kwenye shughuli za sayansi. Kwa mfano hata kwenye masomo ya sayansi tunaona tuna washiriki wadogo sana wa jinsia ya kike. So kwa reference hiyo naweza nikasema jinsia ya kiume ndio ina washiriki wengi sana katika social medias. Na vile vile nikijaribu kuangalia wapi ambao ni waathirika wakubwa sana kwenye social medias ni jinsia ya kike, kwa sababu unaweza ukakuta jinsia ya kiume wameendelea kuwashambulia sana wa jinsia ya kike kwenye upande wa hizo social medias. Mimi nadhani maoni yangu ni hayo.
Asante sana Freddy. Kuna mtu ametoa hapo maelezo. Anasema na okay, asante sana Betha. Tunashukuru so far kwa mchango wako. Karibu tena, uwe na wakati mzuri na wewe. Asante Freddy. Sia, labda ungetuelezea kulingana na ulichokisema, useme ni kitu gani ama ni kwa nini ulisema wanawake wapo wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. While unatujibu hilo, nisome comment ya Sandra Masatu. Amesema, mimi nadhani vijana wote wa kike na wa kiume wanashiriki katika kutumia social media kama fursa, ila jinsia ya kike inakuwa victim zaidi juu ya mitazamo hasi kwa jamii kutokana na jenda yetu. Okay. Hili suala mnalionaje? Wenzangu washiriki wenzangu wa hii session ya leo, tujadili kwa pamoja hili suala. Okay, Sia anasema most women are on digital platforms, but few are actively using their platform on advocacy due to The fear of due to the fear of online bullying, etc. Compared to men who can be few but use actively their platforms. But let me ask a question. Why wasichana wanahofia zaidi kuwa bullied ama kuwa kwa nini wasichana wengi wanahofia? Kwa nini wasichana wengi wanahofia sana kuwa bullied? Hii ni kwa sababu gani? Ni kwamba hawafanyi vitu sahihi kwa kulingana na content iliyopo sasa hivi, au ni kitu gani kinachowatia hofu wasichana wengi sasa hivi? Okay, wakati tunaendelea kudiscuss kuhusiana na hilo suala, naona trainer wetu ameshafika, Vanessa Kisowile, karibu sana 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 sana. Tuko leo hapa na vijana wengine katika kuendesha mjadala ama kupata insights kwenye mada isemayo Gender Mainstreaming in Digital Media. So karibu sana Vanessa, ujitambulishe. Yeah, karibu sana.
Hi guys, I hope ni wazima. Labda kwa majina tena, She Found and several other organizations and businesses. I've been working with women in technology and business for about 7 years now, I think, Give and Take. So yeah, I'm excited to be here. Na I hope kuna wengine tulikuwepo kwenye last time engagement, sina uhakika, lakini I think I'll pick it up from there. So I would love to know some of you ambao mpo hapa mnafanya nini, kwa sababu tupo wachache, so we can just introduce ourselves.
Hi.
Hi.
Okay. Naitwa Zakia Mrisho kutoka Mulika Tanzania, na leo nitakuwa mwongoza mada ama mwezeshaji wa mada yetu ya leo ya Gender Mainstreaming in Digital Media. So karibu sana dada Vanessa. So far we were discussing about ni kwa kiasi gani masuala ya ajenda ama ni jinsi gani jenda zote mbili zinashiriki kikamilifu katika masuala ya digital media ama digital platform, katika kuchangamkia fursa, katika kushiriki so many activities kwenye digital platforms. And so far watu wametoa insights zao, wengine wameuliza maswali, na kama kwenye chat box tunavyosema, tulipata kuuliza ni jenda ipi inashiriki sana kwenye digital media. Kila mtu ama watu wachache wameweza kutoa maelezo ama kutoa perspectives zao kulingana na jinsi gani wanaona wao ni jenda ipi inashiriki zaidi kwenye mijadala ama kwenye kuchangamkia fursa za mitandaoni, na wengine wamesema wanawake wanashiriki, wapo wengi sana, lakini wanashindwa kuchangamkia fursa kwa sababu ya kuhofia kuwa bullied ama kuhofia mitazamo hasi kwenye jamii ambayo ipo inapatikana kwenye digital platform. Lakini wengine wamesema 50-50. Siku hizi wanawake wanachangamkia fursa na wanaume wanachangamkia fursa, wote wanashiriki kikamilifu kwenye digital platforms. Lakini yani kuna mkanganyiko kidogo, wengine wamepambania wanawake kwamba wako wengi, wengine wamesema wanaume wako wengi, wengine wamesema 50 50 50. So labda turudishe mpira kwako kwenye session hii ya leo, ambayo session hii ya leo itakuwa more kuuliza maswali, kuulizana maswali, then yanatolewa insight. The more swali litakavyoulizwa, the more topic ina expand na watu wanaweza kutolea maelezo zaidi. So requesting you listeners ama other participants kuandaa maswali mengi zaidi, kuandaa maswali ambayo tunaweza kumuuliza leo Vanessa ama tukauliza hapa kwenye hii session ili tuweze kuelewa kwa umakini zaidi ni kitu gani kinaendelea. So karibuni sana, karibu dada Vanessa. And before we start this session, labda tungependa kujua in just like an introduction of what is your perspective ama what is your experience kwenye masuala ya gender mainstreaming in digital media in a very nutshell point, labda utuelezee wewe unaonaje ama ni ipoje hili suala la gender zote mbili, wanajihusisha vipi ama wanachangamkia vipi fursa zilizopo kwenye digital platforms and all that. Karibu sana.
Okay, thanks. Asante kwa hiyo introduction na feedback ya what has been going on. Kwanza nadhani kitu cha muhimu mimi nadhani ambacho ni cha muhimu ni kujua tofauti ya gender inclusion and gender mainstreaming. Lakini so nikiongelea issue ya gender inclusion, do I think kuna enough inclusion ya men and women in terms of equality kwenye digital media? It's still a challenge hasa kwa women, kwa sababu still access ya internet access na uelewa wa kutumia different digital platforms kwa ajili ya communication and expression is still not as exposed to a lot of women, hasa ambao wako semi-rural na rural areas. Upande wa gender mainstreaming, on the other hand, I see a lot of organizations and a lot of players ambao wanajitahidi kuona ni jinsi gani their communication zinatoka as inclusive as possible na zina speak to these different genders. I'm going to share my screen mara moja. I'm going to show you a simple example of what I'm saying. So can you allow me to share my screen, tafadhali? Yes, asante. So, can you guys see this?
Mnaona?
Yeah.
Okay. So I think my screen is stuck. Anyway, perfect. So nitaka muone kitu. What do you see? What do you feel ukiangalia tangazo kama hili? Hili ambalo nalizungushia nani hapa. What do you feel? Mtu mmoja naomba anijibu. Hili tangazo ni la savings account.
Ehe,
Sawa eh? Hili hapa ni la savings account. Ukiliona, what message do you get?
Whitney, say something. What?
Sorry, Abe? Guys, can you hear me? Au mimi ndo si?
Yes.
It feels more like kwamba wana advertise for saving accounts za watoto, ila like ni role ya baba kuwekea watoto wao savings na not more of kwamba mama pia anaweza afanye iko kitu.
Okay, mtu mwingine?
Naona kwenye chat box kuna mtu amesema hivi, "It feels like men as for a father is preparing or investing the future of his daughter."
Mwingine? Kama kuna mwingine?
Freddy, Freddy, what do you see when you ukiona hilo tangazo? Naona hapa mtu mwingine amesema, anaendelea kwenye ile ya mwanzo, amesema, "But in gender perspectives it feels like women don't or can't play the same role as of men."
Okay.
Yeah.
So ukiangalia hii, what do you see? What do you feel? Ukiangalia hii hapa, Elevate, hii hapa wana advertise a business account. What do you feel?
It's quite fine, but
Ulikuwa unasema? Can you guys hear me? Can anyone anaweza akaniambia yeye anajisikiaje akiona hili tangazo hili la savings?
Yeah. Hi everyone, my name is Catherine. Kwa mimi navyoona haraka haraka, nowadays women have been leveraged kufanya shughuli za kibiashara na wanawake wameonekana kwa kipaumbele sana kwa nchi za entrepreneurship na vitu kama hivyo. Kwa empowerment ya wanawake economically imekuwa kubwa kiasi kwamba hata sasa hivi wakitaka kufanya amplifying something, whether it's business or nini, kama hii hapa watu wa DTB wameamua ku amplify issues za business account, wameona the target market ni wanawake, kwa sababu wanawake sasa hivi ndo wamekuwa vipaumbele, wanawake sasa hivi ndo wamekuwa wanapewa hiyo empowerment. Kwa mimi ndivyo ninavyoona, na inaaminika wanawake wana akili kubwa sana za kumanage biashara, sorry, kuliko wanaume, though wanaume pia wako vizuri sana kwa miaka ya nyuma. So that is how I feel about the tangazo. Thank you.
And so far kuna mtu amesema hilo.
Wait, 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 wait. Hello, everyone.
Yes.
Can you hear me?
Yes.
Hi.
Hi.
Yes.
Yeah, okay. My name is Kayanda. Kwa opinion yangu kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema kwamba what man can do, a woman can do it better.
Okay.
Kwa stage ambayo DTB wameamua wameamua kuitumia na wametumia, obvious tunaona ni post nyingi, karibia post nyingi wanawake wapo. Hiyo ni ishara kwamba wanaweza wakafanya kitu bora zaidi kama ambavyo mwanaume anafanya, na mara nyingi inaweza kuwa na impact kubwa na impact inaweza kuwa ni nzuri zaidi kuliko hata kama tulivyozoea wanaume wengine wakifanya. Japokuwa si kubaliani na Kate alivyosema kwamba wanawake, amesema kauli moja mwishoni hapo kwamba wanawake si nini na nini, lakini kwa mtazamo wangu ni nzuri ambacho kina support na kinazidi kuamsha ari na hamasa kwa wanawake wengi, wasijione wanyonge, wasijione inferior kwamba hatuwezi kufanya shughuli mbalimbali ambazo labda wanaume tumeshazoea wanaume wakifanya, au shughuli ambazo tumeshazihalalisha kwamba hizi ni shughuli za wanaume, lakini kumbe basi inawezekana hata kwa wanawake pia ambao wanaweza wakafanya tena wakafanya katika ubora zaidi na ikaleta matokeo chanya zaidi.
Okay.
That's what I can say.
Hey. Okay. Thank you very much.
Thank you so much, Kayanda. Okay, naona kwenye kuna mtu anasema hilo tangazo lina that shows that nowadays women can play a role in a dominant field believed to be only a playground of men.
Okay.
Yeah.
So this is the thing. All of you are right. In your own perspective. Kabisa, you're completely right. Na nimetumia tu mfano wa DTB because I've seen a lot of their matangazo. They're very diverse. I kind of like the way wanaweka diversity kwenye the way they push their products and the way they do that. Unakumbuka ile picha ya kwanza ambayo tuliweka ya kuadvertise savings account, yuko a father and a daughter.
Yes.
And kila mtu alikuwa na feelings zake tofauti. There's actually another graphic ambayo it's a mother and a daughter, and it's about savings. The moment you see that, inakupa a very different perspective, right?
I think I missed.
Hasa kwa nini? Kwa wale ambao walikuwa wanaona kama vile it was emphasizing kwamba the man's role or the man's plays a better role in investing in the future of the daughter or the child and all of that. And that is the power of communication. And that's the power ya digital media right now. And that's the power of gender mainstreaming. First, the fact kwamba they used a daughter. And then this fact kwamba they have a diversity at the same product, lakini matangazo yako tofauti tofauti. The message they're sending out to their clients is that, hey, we have this product. It fits if you're a father looking to invest in your child's life, if you're a mother looking to invest in your child's life. They have a full family, lakini zile perspectives zinavyoenda ndio zina determine how the message unayotaka iwe delivered inapokelewa. It's similarly in gender mainstreaming. There are two kinds of communication. There's verbal and non-verbal communication. So if If you look at both of these pictures, these couples are happy, right? Lakini kuna utofauti wa the way wamekaa, kila mtu atainterpret mapozi yao tofauti. Huyu wa chini kwenye kona, huyu hapa, mwingine anaweza akasema, "Oh, they luxury and all of that." Another one akasema the fact kwamba hii inaonyesha tu kwamba the man is a lazy one and the woman is the one taking care or running the show in the relationship. Huku it may be similar, mmoja akasema there's a fact and all of that, and mwingine akasema kwa nini the woman sema, hey, it says it's a woman behind those kind of things. Kwa hiyo unapo communicate kwenye digital media, ni very important ku understand these elements of verbal communication and non-verbal communication, zile picha zinazotoka na the kind of element ya tone ya ujumbe wako unavyotoka. So do I think kwenye issue ya gender inclusion kwenye digital media we're progressing? I think we're progressing, but we're not yet there. Kwenye issue ya gender mainstreaming, I think we've progressed a lot. It's not just DTB, ukiangalia CRDB, ukiangalia a lot of corporate matangazo, they're really trying to push those kind of things. Lakini kuna also point imekuwa raised hapa mwishoni about women in business na nini. Of course, it's a proven scientific issue ya women and in the case ya market ya Tanzania na Africa generally, 50%, more than 50%, 55% of entrepreneurs are women, hasa small and medium businesses. Meaning hii product wanayoipush, it has to target somebody who actually runs, I mean, a bigger market that actually needs this product, which in this case, it's women, right? So similarly, it's the same way. Now, do I think a lot of players are trying to do that? I think they are. Lakini progress now inahitajika zaidi, hasa kwenye preparing sasa. Now, ndio maana mara ya kwanza nilisema there is a difference between gender inclusion and gender mainstreaming, because kwenye kuinclude now ndio kuna hiyo discussion ambayo mlikuwa mna discuss kwamba some women are afraid to engage online because of being bullied or being afraid kwamba kuna vitu hivi na hivi na hivi vinaweza vikatokea. So what do you do to make sure these women are included? One is you encourage access of internet, access of these digital tools. Lakini second, it's knowledge, teaching them how to better protect themselves, not to be hacked, not to somebody accessing their devices and stuff like that. Lakini also to better protect themselves in the way they engage online, to understand kwamba, okay, if I don't want chaos, kuna topics ambazo they're not necessarily for me to engage with online. Or if I'm engaging with these particular topics, the way they're sensitive, mimi natakiwa ni engage in what way? And if imetokea a situation ambayo nipo in a situation either I'm being bullied au imetokea a situation ambayo it's worse, ambayo labda it's harassment and all of that, how do I handle that? Now that's gender inclusion, knowledge and technical how on how these women can better engage, interact, and can have access to digital media. But also now you can go as far as telling them how to use the digital media to produce income and all of that, and then you create some sort of chain reaction. Did I answer your question?
Yeah, sure.
Uh-huh.
Okay, so I will give you a simple thing tena. So can you look at this? These guys wanaitwa Refinery 29. I'm just going to be scrolling down slowly. So they're a digital media company. When you go to a website like this, what do you see? If I ask you who owns this media, who would you say own the media in terms of, let's say, gender, in terms of background, na nini, and things like that? Can you guys hear me?
Yeah, I can hear you.
Okay, can somebody please answer me?
Hello.
Hi.
Hi, my name is Kayanda again.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Okay, sawa. Kwa maoni yangu na mimi navyoona, nawaza kwamba anaye run hii website labda pia na mwanamke wake anaweza mwanamke, kwa sababu tumeona mbalimbali ya picha na makala ambazo amekuwa akiziweka na biashara ambazo anafanya, kwa sababu inaonekana ni mambo ya, I don't know, fashion na nini na nini na vitu kama hizo, na mara nyingi mambo ya fashion, vitu vya safari safari, inapendeza sana picha ya mwanamke na urembo na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na type hiyo. Kwa hivyo mimi nahisi kwa maoni yangu huyu atakuwa ni mwanamke. Yeah.
Okay. Okay, nimeona na mwingine ameweka kwenye chat kwamba it shows it's a woman owns that website or main target ni women. Okay.
Yeah.
So funny story, this company or this media platform to be specific is owned by two white men and two, I think they're white women, lakini yule mwingine nadhani ni Asia. I need to check vizuri, but I think they're all white. So there are four co-founders, lakini ilianzishwa na two white men. Are you getting now what gender mainstreaming is and how it can impact perception and things like that? Wao walikuwa wanataka kutarget black women, hasa millennial and Generation Z, kwa sababu ya mambo ya representation and all of that and all of that. But the people behind this are literally two white men and two white women. Sasa all of this stuff zinatengeneza framework ya zina guide a framework ya wewe kwenye digital media unavyo create a proper framework ya jinsi ya kupush gender mainstreaming and gender, yani gender issues kwenye nini, Kwenye your platforms or through content, through the pictures. We talked a little bit about verbal communication and non-verbal communication. So through the pictures, through the kind of content you create, through the kind of representation ambayo unaitengeneza. I'll give you an example. Was it last year kulikuwa na, I attended one of the events ambayo kulikuwa na discussion ya mambo ya investment ya women kwenye biashara za kiteknolojia. Kwa nini kwanza ni wachache ambao tunaona yani technology startups led by women zinakuwa, lakini pia pili, investment for women, they're very limited, na sio issue, sio Tanzania tu ingaje, lakini it's a global issue. And one of the partners akawa anasema one of the ways walivyo decide kujaribu kurahisisha inclusion au ku encourage inclusion ni kwamba matangazo yao yanavyotoka ya call for applications, matangazo yao mengi watajitahidi yawe yana face of a woman. So pictures ambazo zitakuwa zinatumika ni za young women ambao.